Watu watatu wanaendelea kutengwa nchini ili kubaini hali zao baada ya kuonyesha dalili zisizo za kawaida punde tu baada ya kuwasili nchini kutoka Uchina. Sampuli kutoka kwa watatu hao zinafanyiwa uchunguzi nchini Afrika Kusini kubaini iwapo wameambukizwa virusi vya Corona. Kufikia sasa zaidi ya watu 360 wameaga dunia nchini China, huku wahudumu wa afya jijini Hong Kong wakiandamana kutaka mpaka wa Hong Kong na maeneo mengine nchini China yafungwe. Elphas Lagat na maelezo zaidi.
Katika hospitali ya Kenyatta, watu wawili wanasalia kuzuiliwa hadi hali zao zitakapobainika wazi na kutambulika iwapo wameathirika na virusi vya Corona. Hii ni baada ya wawili hao kuwasili nchini hapo jana kutoka Uchina. Aidha, mwanafunzi aliyewasili nchini Alhamisi wiki jana akilalamika kuwa na uchungu kifuani pamoja na tatizo la kupumua anaendelea kuchunguzwa kwa karibu katika hospitali ya Coast General.
But for the time being, I want to give Kenyans confidence.
Wizara ya Afya imetangaza uchunguzi wa mwanzoni haujaonyesha dalili za virusi vya Corona na kuwa sampuli ya watu hao zinafanyiwa uchunguzi zaidi.
They hold the potential for a much larger outbreak.
Aidha, shirika la afya duniani limetangaza kuwa nchi 13 Afrika zenye idadi kubwa ya wasafiri kuelekea Uchina ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda na Ethiopia zinahitaji uangalifu zaidi kuzuia mlipuko wa virusi hivyo. Zaidi ya watu 360 wameripotiwa kufariki nchini Uchina, Ufilipino ikinakili kisa moja. Wahudumu wa afya jijini Hong Kong wameandamana wakitaka mpaka wa jiji hilo na maeneo mengine ya Uchina ufungwe ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.